Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara almuslimin, ni risala hizi mbili au risala tutasoma moja ya kuhusiana na ahkam na mambo yanayofungamana na siyam. Tutaisoma katika kitabu hichi kinachoitwa Risalatani Mujazatani fi Zakati was-Siyam. Risala ni ujumbe, yani jumbe mbili au barua mbili hizi kwa ufupi zilizobeba mafunzo ya kuhusiana na zaka na siyam. Aliandika haya ili kuwatumia Waislamu wafaidike, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz. Sisi tutasoma hii moja tu ya mwisho inayofungamana na siyam kwa mnasaba wa mwezi huu tulionao, mwezi wa Ramadhani wa mwaka 1444. Naam. Tutaingia moja kwa moja katika risala ya pili. Nasema ar-risalatu thaniya fadlu as-siyam au fadlu siyam Ramadhan. Itazungumzia mambo haya. Kwanza, ubora wa funga ya Ramadhani, wa qiyamihi, na kisimamo chake cha usiku, yani sala ya usiku, ubora wake, maa bayani ahkamin muhimma, pamoja na kubainisha hukumu kadhaa muhimu, qad takhfa ala baadhi an-nas, huenda zikawa zimefichamana kwa baadhi ya watu. Naam. Akianza shekhe, ameanza moja kwa moja, anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, min Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz ila man yarahu min almuslimin. Ni barua ameandika kwa Waislamu ujumla, itakaye kwa ujumla atakayemfikia. Asema inatoka kwa Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, ndio jina lake, ila man yarahu min almuslimin, kwa malengo yani ujumbe hunu ni wakusudiwa ni kila ambaye kwamba itamfikia barua hii katika Waislamu. Kwa hivyo utakayesikiliza hizi darasa pia unakusudiwa na hii barua, Sheikh anakusudia rahimahullah ta'ala. Asema salaka Allahu bi wa bihim sabila ahli al-iman, Allah atufuatishe au tuongoze mimi na wao njia ya watu wenye imani, yani njia ya waumini. Wawaffaqani wa iyahum lilfiqhi fi sunnati wal Qur'an, na aniyafikie mimi na wao kuwa na ufahamu juu ya sunna na Qur'an. Amin. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapigia salamu kwanza, alafu anasema amma ba'du, baada ya haya niliyotanguliza, fahadhihi nasihatun mujazatun tataallaqu bifadli siyami ramadhana wa qiyamih. Hii ni nasiha kwa ufupi inafungamana na ubora wa funga ya Ramadhani na sala ya usiku ya Ramadhani, wa fadlu almusabaqati fihi bil a'mali salihah, na ubora wa kufanya bidii na kufanya mashindano katika kutenda mambo mema ndani ya mwezi huu, maa bayani ahkamin muhimma qad takhfa ala ba'd an-nas, pamoja na kuwa barua hii itabeba kubainisha baadhi ya hukumu muhimu ambazo kwamba huenda zikafichamana kwa baadhi ya watu. Nasema thabata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu kana yushiru ashabahu, annahu kana yubashiru ashabahu, imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa alikuwa akiwabashiria masahaba zake bimajii shahri Ramadhan, akiwapatia bishara ya kuja kwa mwezi wa Ramadhan, napokurubia anawabashiria. Taban sisi tunasoma tu, hii ni barua, si darsa ya kuelezea, la, naisoma hii ni barua ili kusahilisha malengo ya shekhe yakamilike. Shekhe malengo yake ilikuwa barua hii iwafikie Waislamu. Kwa hivyo kuna Waislamu ambao kwamba hawafahamu Kiarabu, wenye wengi ni wenye, yani kuna mjumuiko mkubwa wa Waislamu ambao kwamba wanafahamu Kiswahili peke yake, nao pia barua hii iwafikie. Kwa hivyo hatutakuwa tukisherehesha, ni kufasiri moja kwa moja maneno ya shekhe na ujumbe wa shekhe ufike kwa lugha ya Kiswahili. Naam. Asema imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa alikuwa akiwabashiria masahaba wake, akiwapatia habari njema ya kuja kwa Ramadhani. Inapokurubia anawabashiria kuwa Ramadhani imewakurubia au imewaijia. Wayukhbiruhum alayhi salatu wassalam annahu shahrun tuftahu fihi abwabu rahma, na akiwapatia habari masahaba kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ndani yake milango ya rehema inafunguliwa, wa abwabu aljanna, na milango ya pepo inafunguliwa, wa tughlaqu fihi abwabu jahannam, na milango ya moto wa jahannam inafungwa ndani ya mwezi huu, wa tughallu fihi shayatin, na akiwaambia kuwa mashaitani wanafungwa ndani ya mwezi huu ambao kwamba ndio sababu ya kupoteza watu na kuwalemaza watu katika mambo ya kheri. Kwa hivyo wao wanafungwa katika mwezi huu. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa akisema Mtume sallama, idha kanat awwala laylatin min Ramadhan, unapokuwa usiku wa kwanza wa Ramadhani, futihat abwabul janna, milango ya pepo inafunguliwa. Falam yughlaq minha bab, basi hautabakia mlango hata mmoja umefungwa. Wa ghulliqat abwabu jahannam, na milango ya moto wa jahannam inafungwa. Falam tuftah minha bab, wala hautafunguliwa mlango hata mmoja katika milango yake. Wasuffidat ash-shayatin, na mashaitani wanafungwa. Wa yunadi munadin, na mwenye kuita ataita aseme nini? Ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka khairi tangulia. Wa ya baghi sharri aqsir, ewe mwenye kutaka shari komeka. Walillahi utaqa'u minan nar, na anao Allah katika, yani anao Allah asema, yani katika mwezi hunu ana watu ambao kwamba anawaacha huru na moto, yani kuna watu wanaachwa huru na moto, yani moto, na wanaandikiwa kuwa hawataingia motoni katika mwezi hunu. Wadhalika kulla leila, na hilo linatokezea katika kila usiku. Kila usiku Allah anawaandikia watu fulani katika watu kwa hawa hawataingia motoni, hawa hawataingia motoni mpaka Ramadhani iishe. Naam. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisema, jaakum shahru Ramadhan, umewajieni nyinyi mwezi wa Ramadhani. Shahru baraka, ni mwezi wa baraka. Yaghshakum Allahu fihi, ya shahru barakatin yaghshakum Allahu fihi, ni mwezi ambao kwamba wa baraka, Allah anawafunika nayo, yani baraka hizo katika mwezi huu anawafunika nazo. Fayunazzilu rahma, basi akateremsha rehma ndani ya mwezi huu. Wayahuttu alkhataya, akawa ni mwenye kufuta na kuangusha madhambi. Wa yastajibu duaa, na akaitikia maombi ya watu. Wa yanzuru, asema yanzuru Allahu ila tanafusikum fihi, Allah anakuwa ni mwenye kuangalia mashindano yenu ndani ya mwezi huu, mnavyoshindana katika mambo ya kheri. Fayubahi bikum malaikata, basi akawa ni mwenye kujigamba na nyinyi kwa matendo yenu hayo na kushindana kwenu juu ya kheri mbele ya kongamano la malaika, mbele ya malaika. Faaru Allaha min anfusikum khaira, basi muonyesheni Allah kheri ya nafsi zenu. Fa inna ash-shaqiya, kwani yule muovu ni yupi? Man hurima fihi rahmat Allah, ni yule atakayenyimwa rehma ya Allah ndani ya mwezi huu, huyo ndio muovu ambaye kwamba atakuwa ni muovu duniani na akhira, wallahu almusta'an. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam, anasema tena Mtume alayhi salatu wassalam, man sama ramadana imanan wa ihtisaba, atakayefunga Ramadhani kwa njia ya kufunga, kwa ni kiimani na kutarajia thawabu mbele ya Allah, anaamini kwa kuwa ni wajibu kutoka kwa Allah, akifunga kwake anaamini, anafunga kwa kuamini kuwa ni wajibu, na anafunga huku akitarajia thawabu za kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anafunga kwa moyo huu wa kuridhika na kufurahika na kuamini kuwa ni wajibu wa Allah na kuamini kuwa kuna thawabu nyingi na akizitarajia kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtu kama huyo anayefunga sampuli namna hiyo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia yote. Waman qama ramadhana, na atakayesimama kusali sala ya usiku ya Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa njia ile ile ya kuamini na kutarajia thawabu kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake yote. Waman qama lailatal qadr, na atakayesimama si usiku wa Lailatul Qadr kufanya ibada imanan wa ihtisaba, hali ya kuamini na kutarajia thawabu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, huyo atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, anasema tena Mtume alayhi salatu wassalam, yaqulu Allahu azza wa jalla, Mola wenu Allah azza wa jalla anasema, yani Mtume anampokea Mola wake akisema haya maneno, kullu amali ibni adama lahu, amali zote anazozitenda binadamu ni zake. Taib, yani ameelezewa ni amali zake yeye, maana amefahamishiwa ya atakayoyapata na katika amali kama zile, alafu akabainisha atapata nini, ujira wake ni gani. Alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja atalipwa mara 10 yake, ila 700 dhif, mpaka kufikia mara 700 yake. Yani watu wanatofautiana, kuna utakaolipwa mara 10 ya tendo lake jema, lakini hiyo ndio daraja ya chini, na kuna utakaolipwa zaidi ya hapo 20, 30, 100 mpaka kufikia 700 kwa kulingana na ile imani yake, kwa sababu imani zinatofautiana za watu. Kwa kadri imani yako itakuwa kubwa, ndo kadri malipo yako itakuwa mengi katika amali, kwa sababu tumeona kuwa amali zote unastahili kuzifanya hali ya kuamini na kutarajia ujira kwa Allah. Kwa hivyo kwa kadri ya imani ndo kadri thawabu zinakuwa. Tendo lile lile mnafanya, lakini watu hutofautiana katika malipo kwa mujibu wa tofauti ya daraja ya imani zao. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio hali amali zote za binadamu, hali yake ni hiyo. Alafu Allah aendelea asema, illa sawm, isipokuwa funga ya amali ya saumu, fa innahu li, kwani hii ni yangu mimi, yani siri yake Allah.
Taib, hajawaelezea watu watalipwa nini wala vipi. Wa ana ajzi bihi, na mimi ndio nitakayoilipa. Taban matendo yote Allah ndo analipa, lakini hapa ametaja hili kuashiria kwa kuwa yani ikiwa mwenye kulipa ni Allah ambaye kwamba ni mkarimu, hakuna mkarimu kama yeye, mwenye rehma chungu mzima, mwenye kuwapendelea kheri waja wake, basi bila shaka hapo malipo yatakuwa ni malipo makubwa na mazito sana. Kisha anaelezea kwa kuwa kwa nini Allah ameifadhilisha funga katika upande wa kulipwa hapa. Kwa nini? Asema taraka shahwata, ameacha matamanio yake huyu mtu aliyefunga, wa ta'amahu wa sharabah, na chakula chake na kinywaji chake, min ajli, kwa ajili yangu mimi. Hakuna mtu anayemuona, aweza kula, aweza kunywa, aweza kufanya kuyafanya, na watu wasimuone, akitoka nje akadhaniwa amefunga, lakini yote ameyaacha kwa ajili ya Allah, hakuyaacha kwa ajili ya watu, kwa sababu watu hawana hakika yoyote, hana hakika ya funga ya mtu isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hakuna njia ya kujionyesha mbele za watu. Ni maana katika kufunga mtu huwa akifunga sawa sawa ameacha kwa ajili ya Allah, hakuna ria ndani yake. Alafu anasema Allah tabaraka wa taala, lisaimi farhatan, anao mwenye kufunga furaha mbili, atapata furaha mbili. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni pale wakati wa kufungua kwake, wakati wa Eid al-Fitr. Wakati wa Eid al-Fitr wanafurahika kwa kumaliza na kukamilisha ibada ile, na kuwa Allah amewasahilishia, amewafikia mpaka wamefika mwisho. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha nyingine watafurahia wakati watakapokutana na Mola wao, watakapoona malipo ya amali hii ya somo. Wala khalufu fami saim, na harufu inayotoka katika mdomo mwenye kufunga, pamoja na kuwa mbele ya watu inakuwa si yenye kupendeza, kwa sababu mtu akifunga na kuacha kula kwa muda ule harufu ya mdomo inabadilika. Basi lakini pamoja na hivyo mbele ya Allah, atyabu inda Allah min rihil misk, mbele ya Allah inakuwa ni mzuri kuliko hata harufu ya mafuta ya misk. Misk ni aina ya mafuta yaliyokuwa ni mazuri sana katika aina za mafuta. Naam. Wal ahadithu fi fadli siyami Ramadhan wa qiyamihi wa fadli jinsi as-sawm kathira, hadithi zilizokuja kuelezea fadla ya saumu ya Ramadhani na kusali sala yake ya usiku na jinsi ya saumu sawa ni ya Ramadhani au isiyokuwa ya Ramadhani katika saumu za sunna. Hadithi zinaelezea ubora wa haya ni nyingi sana. Basi asema inampasa, fayambaghi lilmu'mini an yantahiza hadhihi alfursa, inampasa mu'min apatilize fursa hii, asiache ikampotea. Miingile na Ramadhani aipatilize. Wahiya na fursa yenyewe ni gani? Ma manna Allahu bihi alayhi min idraki shahr Ramadhan, ni kule kuwa Allah amemneemesha yeye kupata na kufikiwa na mwezi wa Ramadhani. Wangapi wamefariki kabla kuingiliwa na mwezi huu wa Ramadhani? Fayusari'u ila ta'at, basi afanye bidii na akimbilie kufanya mambo ya kheri, mambo ya taa. Wayahdhar as-sayyi'at, na achunge maovu. Wayajtahidu fi adai ma aftarada Allahu alayhi, na ajitahidi kutekeleza yale ambayo kwamba Allah amemfaradhishia katika faradhi, mambo ya faradhi. Wala siyama, tena sana sana, as-salawat al-khams, zile sala tano za faradhi za kila siku. Fa innaha amudu al-islam, kwani hizi ndio nguzo ya Uislamu. Wa hiya a'zamu al-faraid ba'da ash-shahadatayn, nazo ndio faradhi kubwa zaidi baada ya faradhi ya shahada mbili, ni faradhi ya sala. Falwajibu ala kulli muslimin wa muslima, wajibu kwa kila muislamu na muislamu wa kike, muislamu wa kiume na wa kike, almuhafadhatu alaiha, wazihifadhi hizi sala, wa adauha fi awqatiha, na wazitekeleze katika nyakati zake, bi khushu'in wa tumanina, kila sala katika wakati wake, tena kwa khushu' na utulivu. Takomea hapa insha Allah, katika halaka ya pili tutaendelea biidhnillah mpaka tumalize. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yuwaffiqana fi hadha ash-shahr alfadil, shahr Ramadan, lima yuhibbuhu wa yardah, wa an yuwaffiqana lilmusara'ati ila fi'li at-ta'at wa ijtinab al-munkarat wa badhl al-khairat, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.